Ambacho kinajumuisha ziara na kikao maalum cha ndani. Leo siku kwanza tarehe 22 tumekuwa na ziara katika wilaya ya Mbeya DC, halmashauri ya Mbeya DC, ambapo ndio tumefanyia mkutano wetu. Katika mkutano wetu wa mwisho tulifanya Busokelo, iliamua kwamba kikao kijacho tukifanyie katika halmashauri ya Mbeya DC. Kwa hiyo tumefanya kikao chetu leo katika Mbeya DC, na huwa tukienda katika ile halmashauri ambayo tunakwenda siku ya kwanza huwa tunatangulia na ziara kutembelea maeneo ya miradi mbalimbali ambaye imesapotiwa na serikali kuu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu na rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo leo katika halmashauri yetu, katika ziara yetu tumetembelea halmashauri ya Mbeya DC. Kwanza kabisa tumetembelea ofisi ya halmashauri ambayo imejengwa katika eneo la Nsalala kule eneo la Mbalizi. Ofisi ambayo serikali kuu kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wametoa bilioni 2 na milioni 700 kwa ajili ya ile ofisi, na tumetembelea, tumekuta ofisi iko vizuri, imejengwa vizuri, na bahati nzuri sasa hivi halmashauri imeshahamia hapa kwa sababu eneo la chini, floor ya chini imekamilika. Kwa hiyo halmashauri imeshahamia pale na wametumia mpaka sasa bilioni 2 na milioni 132 ndizo ambazo wametumia, lakini balance iliyobakia kwa mujibu wa maelezo yao kwamba itakamilisha kazi iliyobakia, kwa sababu kazi iliyobaki ni katika final touches. Kwa tunaamini mpaka mwaka ujao watakuwa wamekamilisha na watatumia ofisi zote. Kwa sasa wameshahamia, wanatumia ofisi za chini. Kwa hiyo tumewapongeza sana na tumewapa pongezi kwa sababu kazi wamesimamia na kazi imekwenda kwa muda, na sasa hivi ofisi ziko pale. Kwa hiyo wananchi wasihangaike zaidi, ofisi tayari ziko katika eneo la Nsalala kule eneo la Mbalizi. Lakini mradi wa pili ambao tumetembelea ni mradi wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kila halmashauri itoe fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Halmashauri wametoa milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya katika eneo la mji mdogo wa Mbalizi. Tumetoa maelekezo yetu kwamba kazi tumekuta mafundi wako wanafanya kazi, lakini tumetoa maelekezo kwamba ile kazi itakiwa isimamiwe kwa ukaribu, kwa sababu mafundi wakishakuwa wengi mara nyingi kunakuwa kuna uripuaji wa kazi. Kwa hiyo tayari tumetoa maelekezo hayo kwamba kazi isimamiwe kwa karibu, lakini vile vile wahakikishe kwamba thamani ya fedha pale inaonekana, kwa sababu tumekuta pale jengo la wagonjwa wa nje yani OPD liko tayari katika hatua za mwisho, lakini kuna jengo la maabara liko katika hatua za mwisho, lakini wana jengo la mama na mtoto ambalo ndio linaanza, liko kwenye msingi. Kwa hiyo tumetoa maagizo kwamba wajitahidi kufanya kazi kwa muda na kazi iende kwa muda ili wananchi waweze kupata huduma wanayotarajia ndani ya muda unaotakiwa. Baada ya kutoka pale tukaenda kutembelea katika Mbeya DC bwalo la shule ya sekondari Imezu, ambaye mwenyekiti wa diwani wa kata hili ndio mwenyekiti wa halmashauri ya Mbeya DC, alikuja na wazo la kujenga bwalo katika ile shule, yani ukumbi ambao utatumika kwa ajili ya chakula kwa watu wa sekondari wanaosoma pale, lakini vile vile kwa ajili ya mikutano na mambo mengine. Tumekuta ujenzi wa bwalo unaendelea mpaka sasa, wameshatumia kiasi cha milioni 60 na kitu, lakini tumechangia katika ule mradi mifuko 70 ya simenti ambayo tutawakabidhi sisi kama ALAT mkoa. Tumetoa mchango wetu wa mifuko 70 ili kuongezea nguvu ule ujenzi wale bwalo uweze kwenda na kuisha kwa haraka. Kwa hiyo nao wanaendelea vizuri, tumewapongeza, kazi ni nzuri na wazo lilikuwa ni nzuri. Lakini mradi wa nne tumetembelea shule ya Garijembe, shule ya wasichana ambayo ipo Garijembe, na mradi huu ulitembelewa na ALAT katika miaka ya nyuma kama sikosei mwaka 2019, na ALAT walitoa maagizo kwamba ile jengo ule mradi wa shule uishe kwa haraka na kwa muda. Kwa kweli tumeona kuangalia leo baada ya maagizo ya siku tumekuta shule imeshamalizika na wanafunzi wanaendelea kusoma, na wametoa hamasa katika hii kutembelea hii shule, wametoa hamasa kwa halmashauri zingine. Kwa mfano halmashauri ya Tukuyu, halmashauri ya Rungwe tayari wana shule yao ile ya Kayuki ya wasichana, lakini sisi kama Mbeya Jiji na sisi tumeshaanza mradi huu ambao tunategemea Januari tutasajili watoto wa kike katika shule ya Maziwa ambaye mradi unaendelea. Tumeshapata kibali toka TAMISEMI ambao tumeshakamilisha na kamati ya fedha washaidhinisha fedha karibu milioni 300, lakini na serikali kuu itatushika mkono hapo baadaye kuona kwamba ili swala la shule ya watoto wa kike tunalimaliza likiwa na miundombinu yote ili Januari watoto wapokewe.
Inaitwa maarufu kama Inyala Simambwe. Ile ni fedha za serikali kuu ambazo pia Mheshimiwa Rais alituletea, na ni mradi unaitwa maarufu kama AgriConnect. Barabara ile ni nzuri sana kama uliona, ya rami kabisa safi kutoka kule imekatisha. Huwezi kuwa unatoka Dar es Salaam umekuja Mbarali unafika Mbeya, huna haja kwenda mjini.
Unakatiza moja kwa moja, unafika hapa kutokea Inyala unakuja Simambwe, unaelekea kama unaelekea Mamitema, unaenda Malawi, shughuli zako zinaenda moja kwa moja. Kwa nini naongelea hii? Halmashauri yetu hii ambayo tunaiongoza sehemu kubwa inategemea kilimo. Na AgriConnect means ni namna ya kusogeza miundombinu karibu na wananchi ili kilimo ambacho kinatoa mazao yaweze kufikishwa kiurahisi katika masoko. Na ile barabara wameiona na wameipongeza TARURA kwa kadri ambavyo wameijenga katika hatua ambayo ni nzuri. Na mwishoni ndio hapa tulipo. Unaweza kuangalia maeneo ni makubwa sana. Tuna majengo takriban 22 hivi makubwa. Moja hapo ni mabwaro, majengo mengine unayaona vizuri tu, mazuri tu. Lakini hapa ni mchanganyiko wa namna tulivyoweza kufinance hii project. Ni shule ambayo ni nzuri sana. Imeanza 2019. Ndio kidato cha kwanza kimeanza hapa. Ambazo zote hizo ukiangalia jumla ya fedha iliyotumika hapa ni takriban kama milioni 950. Kati ya hizo milioni 670 ni mapato ya ndani. Tunashukuru serikali kuu ilitusaidia takriban ilituletea milioni 120 kwa ajili ya kujenga madarasa yale kwa ajili ya kupambana na uviko, lakini tumepata milioni 150 kwa ajili ya bwaro na sisi tukamalizia bwaro lile. Kwa jumla karibu milioni 270 ni fedha za kutoka serikali kuu na zilizobaki ndio mapato ya ndani. Kwa nini tunaongelea hivi? Tuna jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba tunamkomboa mtoto wa kike na changamoto mbalimbali ambazo anazipata. Ndio maana tuliamua tujenge shule ya watoto wa kike ili kila kata ambao wanafanya vizuri tuwalete hapa na iwe ni shule tunaita shule maalum. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo ya kidato cha 4 yaliyopita imekuwa ya kwanza kimkoa kwa shule za serikali. Na kujumulisha na shule zote za serikali na binafsi imekuwa ya 12, ambayo sasa ndio matokeo ya kwanza katika shule hii.